Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba kitendo cha Tanasha kumpeleka Naseeb Junior shuleni kinatafsiriwa kwamba Tanasha pamoja na Diamond wameshamaliza tofauti zao. Kwa nini nasema hivi? Ni kwamba kama unavyojua ni kwamba wengi walikuwa wanaona kwamba Tanasha pamoja na Simba hawapo katika maelewano mazuri, na kama unavyojua kabisa kwamba Simba alikuwa anaonekana zaidi akiwa na Zari kwa kipindi cha hivi karibuni kabla ya kwenda kwa Zuchu, na hii iliashiria kabisa kwamba Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch ni kwamba wako katika ugomvi mzito, na ugomvi wao bado haujajulikana nini ni shida na kwa nini wako mbali, kila mtu anafanya habari zake na kila mtu anafanya mishe zake, na kwa nini hawashirikishani katika mambo tofauti tofauti. Na pia tunaona hata ule ukaribu zamani, tunaona Diamond alikuwa anaenda kwa Tanasha wanazungumza, anaonekana akiwa pamoja naye akiwa amebeba mtoto. Tunaona Tanasha alivyoenda kwa Diamond Platnumz, pia akampeleka pale NJ. Tunaona kwa namna moja ama nyingine, tunaona kama Tanasha alikuwa kidogo yuko karibu na Diamond. Lakini sasa hivi tunaona kama Tanasha ni kama kuna mambo ambayo anayafanya japo watu wengi walikuwa bado hawajastuka. Ni kwamba kama unavyojua Tanasha sio mtu ambaye huwa anapenda sana kujianika kwenye mitandao ya kijamii, na sio mtu ambaye huwa anapenda sana kumweka mtoto wake kwenye Instagram. Bali huwa anapenda sana yeye na kazi zake ndio zipo katika mitandao ya kijamii. Lakini kwa kipindi hiki tunaona kitendo chake cha kuweza kuposti Naseeb Junior akiwa amefika pale shuleni na tunaona anaenjoy mazingira na vitu kama hivyo. Nimekuwekea hapa habari inaonyesha kabisa kwamba Tanasha pengine kuna mkwanja kidogo atakuwa ameuchota kwa Simba. Atakuwa ameuchota mkwanja kidogo kwa Simba, nazungumzia pesa kiasi fulani ambacho kitaweza kumsaidia NJ kwenda shuleni. Na tunaambiwa kwamba hiyo shule aliyopelekwa NJ Naseeb Junior ni shule ambayo ni ya pesa ndefu sana. Yaani sio shule ya kawaida, ni shule ambayo ni international. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine wazazi wamekaa wameangalia kabisa kwamba hili jambo inabidi waweze kusaidiana. Na kama unavyojua kwa mfano, unajua mzazi pia anaweza akawa anatoa kiasi fulani cha pesa katika kumsaidia mtoto wake. Kwa mfano baba anaweza akawa mbali lakini mama akiwa karibu na mtoto. Lakini inawezekana kwa jinsi inavyoonyesha kabisa ni kwamba Diamond pamoja na Tanasha kuna mawasiliano kama zamani, na hili jambo linaonekana kabisa kwamba pengine inawezekana likawepo, kwa sababu tunajua kabisa kwamba NJ pamoja na Tanasha wako alone, yani wako peke yao, na Diamond yuko na Zuchu pamoja na Zari. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba inawezekana kuna mambo ambayo yako chini ya carpet ambayo yanaendelea, na kama tunavyoona ukaribu wa Mama Dangote pamoja na Tanasha, tunaona anamtumia baadhi ya video, tunaona anamtumia baadhi ya picha, tunaona kitu kama hicho, Mama Dangote akijisikia kuposta na posti. Hii inaonyesha kabisa kwamba kuna ukaribu fulani ambao upo kati ya Tanasha pamoja na Diamond. Na kwa namna nyingine hii inaonyesha kabisa kwamba Simba pamoja na Tanasha wameweza kukaa chini na kudiskasi jambo la kuweza kumsogeza NJ shuleni, kwa sababu na tunaona kwa muda mrefu, kwa sababu tunaona kwa umri ambao alionao NJ ni umri ambao inabidi aende shule. Ameshaanza kujua kuongea, ameshaanza kujua kuhesabu. Kwa namna moja ama nyingine tunaona Tanasha alikuwa na posti mara kwa mara NJ akiwa anahesabu. Kwa hiyo hicho kitu kilikuwa kinaonyesha kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch alikuwa anamuonyesha Naseeb Junior kwamba nani Diamond kwamba NJ ni wakati wa sasa hivi wa kuelekea shuleni. Kwa hiyo kwa jinsi inavyoonyesha ni kwamba Tanasha tayari, kwa hiyo kama ameshakubaliana kwamba wamekubaliana kwamba NJ aende shule, basi inawezekana kabisa kwamba hata ule ugomvi wao pengine unaweza ukawa umeisha, na kila mtu sasa hivi akamsikiliza mwenzake anataka nini. Na kama ninavyoona kwamba hili jambo ambalo linaendelea, inawezekana kabisa kwamba Diamond Platnumz inawezekana hii ndio ikawa labda pengine ni fursa, inaweza kuwa ni fursa ya kuweza kumkamata tena Tanasha Donna Oketch. Unaambiwa kwamba huku Usafini bwana, familia zimekaa kikao. Zimekaa kikao na unaambiwa kwamba Mama Dangote pamoja na familia nzima Ni kwamba wamepiga kelele kwamba Zuchu asiolewe. Na Alia ambaye ni mtangazaji wa Wasafi ambaye anahusishwa kutoka kimahusiano na Simba, tunaambiwa kwamba ujauzito wake umechoropoka. Kwa hiyo yeye mwenyewe Mama Dangote anamtaka Alia awe kama side chick. Side chick maana yake ni kwamba ni mchepuko, mwanamke wa nje ya ndoa, au sio bwana? Na tunaona Simba yeye amemchagua Zuchu, lakini sasa Zuchu ni kama bado hafit, na pia tunaona Mama Dangote hamkubali Zuchu. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba Alia ni kama anakingiwa kifua na familia ya Diamond, na wanamkingia kifua kwa sababu wanaona kwamba huyu mtu ndio anayetufaa kwa kipindi hiki. Kwa hiyo sasa kwa namna moja ama nyingine, hata kama atarudiana na Tanasha, lakini Alia atabaki pale pale. Kwa hiyo sasa tunaona mama yake Diamond, Mama Dangote, ni kwamba yeye mwenyewe inaonekana kabisa kwamba anaenda kwenye ile misingi kwamba familia inabidi iheshimu principle. Kwa mfano Diamond inabidi afuate principle za familia, hawezi kudate na Zuchu kwa sababu Zuchu wanamuona kama ni mfanyakazi wao, kwa sababu Esma anamuita kama Zuchu kama ni mfanyakazi wao, kwamba kwa namna moja ama nyingine Zuchu yuko chini yao, kwa hiyo inabidi afate na wasikilize. Sasa bado Zuchu hajajua kama Diamond amerudiana na Alia, lakini sasa linaloendelea sasa hivi upande wa pili ni kwamba Naseeb Junior anaelekea shuleni. Kwa hiyo katika mambo ambayo yanaendelea sasa hivi, Mama Dangote kumposti Naseeb Junior inaonyesha kabisa kwamba kuwepo na ukaribu baina ya Tanasha pamoja na Diamond, na pengine inawezekana wameshashurutishwa, wameshatatuliwa migogoro yao na wameshakubaliana kwamba wafanye nini kwa kipindi hiki, na inawezekana kabisa Tanasha pamoja na Simba wakawa wamekubaliana kwamba kila mtu afanye majukumu gani, baba afanye hapa na mama afanye hapa. Na kwa namna hiyo ndio maana tunaona NJ pia ameamua wamempeleka shule, na hii ni daycare. Kwa hiyo ni sio shule ya kawaida kama unavyojua kwamba watoto celebrity huwezi kuwapeleka katika shule za kawaida. Kwa hiyo mtoto kama NJ kidogo tunaona kidogo amesogezwa kwenye shule ambayo ni shule ambayo kwa namna moja ama nyingine ni ya hela nyingi, na ni shule ambayo inamfaa na pia itamsaidia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ni mtoto ambaye inaonekana kabisa kwamba anapenda kusoma, ana akili kubwa na ni mtoto ambaye asiyependa kujikweza. Kwa hiyo ni yuko humble sana. Kwa hiyo kwa umri tayari ushafika, na tofauti na watoto wetu kidogo anaweza kawa amechelewa kidogo shule, lakini tunaona NJ ana miaka kama miwili hivi anaelekea miaka mitatu, kwa sababu itakapofika Oktoba 2 mwaka huu 2022 atakuwa anatimiza miaka mitatu. Kwa hiyo sasa hivi ana miaka miwili na miezi yake kama minne hivi inakaribia. Kwa hiyo una maoni gani kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment.